Kalala Mayele apige tena hat-trick. Ina maana atakuwa na goli 6 hapo. Baadaye mechi inayofuata papatu papatu kaweka moja. Mbona tunaenda kuwa na mfungaji bora anatokea Yanga kwenye Champions League.
Lakini yes. Simba wapo ugenini siku ya leo, naomba kuuliza kuhusu Simba. Wamefanikiwa kupata ushindi wa goli 2-0. Hii inaonyesha kwamba kuna competition kubwa sana kwa Simba. Unafikiri kwa kama ni mshabiki wa Yanga, timu hii pinzani itafika wapi?
Pinzani ipi sasa?
Simba.
Ya Simba. No, uzuri ni kwamba Simba ni wazoefu sana kwenye Champions League. Na nimekwambia ukiangalia ligi ya Malawi na ligi ya nyumbani kwetu hapa ubora wake unaufahamu. Sasa hivi tuna ligi moja nzuri sana, ligi ngumu, ligi ambayo ina ushindani. Kwa hiyo kilichotokea mimi pia nilikitarajia. Simba angeweza kupata matokeo huko huko ugenini, especially Malawi. Kwa hiyo Simba na nawapongeza, wamefanya.
Au vibe la Fiston Kalala Mayele kubeba mpira hii leo?
Wewe sema kwamba hivi kwenye michuano ya klabu bingwa wenzenu wanapigaga hatua moja mbele, mbona nyewe mmeanza hatua 12 mbele? Hivi inamaanisha nini? Ndio nitakuwa uniulize kwanza hapo. Kwanza ukizungumzia habari ya Yanga sasa hivi, malengo ya sasa ni kuchukua klabu bingwa, ni kuchukua shirikisho, sio vitu vingine. Kwa sababu unavyoona pira sasa hivi inaopiga unaona kabisa la kimataifa mataifa. Nani anayekuja mwingine? Huyu mwingine naona kashaka. Mimi nimepiga hatua karibu 12 nipo mbele. Kwa mimi nahisi imebakia hatua moja tu. Kwa siku ya Jumamosi ni kwenda kumgudulia mbali. Afu nasubiria sasa. Anakuja Manchester, Arsenal, Arsenal, Atletico, Liverpool.
Liverpool,
Hii ndo level ya Yanga. Kwa huyu anayesema kwamba nimeokota kwamba si kibonde, muulize hivi tarehe 13 Yanga alikufanya nini? Utamkuta anabaki na kigugumizi. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba mimi kwenye ligi kuu naitwa pasha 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 pasha. Nikienda sasa kwenye klabu bingwa unaona mtu namlamba 4G hapa. Mtandao super kabisa 4G. Hiyo ni elimu ya form 6. Unaona? Kwa unaona ni jinsi gani kwamba mimi niko vizuri. Unaona nimepiga goli 3 kipindi cha kwanza. Wamekataa marefari pale. Lakini nikasema okay, tutakwenda kipindi cha pili. Unaona kipindi cha pili nimemlalua 4G. Kwa hiyo sasa tunasema Yanga imeshinda goli 7, Kafa imeshinda goli 4. Kwa hiyo hizo tatu nakuja kuzirudisha siku ya Jumamosi nitakapokuja kumnyoa upala huu uliobakia, maana siku ya leo nimemnyoa ubavu moja, bado ubavu wa pili. Kwa hiyo siku ya Jumamosi achague yeye mwenyewe. Kama leo alikataa kusukwa, mwisho wa siku akakubali kunyolewa, wewe huoni kama ni ujinga huo?
Yanga umesema Yanga level zake ni Atletico Madrid, Arsenal. Hivi unataka kuniambia hii Yanga hii ya leo iliyoshinda goli 4 hapa na mpira ukachukuliwa, timu gani ya Ulaya ambayo inaweza kidogo ikamsumbua Yanga?
Mimi nimekuambia nikiangalia kule Ulaya, yani kule ambaye anaweza kunisumbua, ubaya wa Yanga ukivaa jezi nyekundu tu, yani wewe umeisha. Mimi kwa kule Ulaya wa timu wa kuweza kulingana na Yanga mimi sioni, na mimi nawashauri CAF kuanzia sasa, tunapokuja wakisikia wanacheza na Yanga kwenye michuano ya klabu bingwa, naomba walete pick up ya mipira, kwa sababu unaona tushaanza kufilisi mipira ya CAF. Unaona Mayele tayari kashabeba na mpira sasa, yeye alikuwa mwenyeji zalani, Mayele kaondoka na mpira. Sasa siku ya Jumamosi mimi mwenyeji, yeye mgeni, piga meza, Mayele ataondoka na mipira mingapi? Bakabaji aondoka na mipira miwili hapa, mimi sijui. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba tushaanza kufilisi mipira ya CAF, na siku ya Jumamosi Mayele lazima aondoke tena. Na hapo Bernard Morrison hakuwepo. Je, angeingia angewachetua? Kwa sababu siku ya leo unaona ulikuwa unapigwa vikoi pale. Tukiona wewe ni Muislamu safi tukuvalisha kanzu. Tukiona wewe labda Mulimundu tukuvalisha singlengi au koi. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani nimemwacha kipindi cha kwanza mzurulaji huyo alikuja kushangaa jiji la Mama Samia, nikakwambia hivi unataka kushangaa mwendo kasi au unataka kushangaa magorofa au unataka kushangaa madaraja ya Magufuli? Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba mwenyeji wangu kaja usiku, nimemkanda mapema. Sasa siku ya Jumamosi nimemkanda juu saa 10. Kwa hiyo siku ya Jumamosi nimemkanda leo mchana, Jumamosi namkanda usiku. Mimi mwenyeji nachagua mimi mwenyewe nimpeleke saa 2 saa 4 niende nikambomoe vizuri. Baba nimemnyoa huku bado huku.
Hivi nikuulize swali dogo tu ndugu yangu, ukichukua bomu ukaenda kulipiga Moncho litakuwa umeua au umeua maiti?
Na hayo maneno anayozungumza nimepiga bomu mochwari Simbilisi. Sasa Simbilisi akisema kwamba nimepiga bomu mochwari, kwa hiyo na wewe mwenyewe siku ya tarehe 10, tarehe ngapi? Tarehe 13 ile kwenye ngao ya jamii.
Na leo Zala ni kwamba yeye ni mwenyeji. Kwa mwenyeji lazima naye ajue kwamba naenda kukutana na timu kubwa. Kwa hiyo kiukweli amejipanga na uwezo ambao alojipanga kwamba umeonyeshwa. Kipindi cha kwanza kikweli tulifanya makosa madogo tu, mistake ambao umeyaona na mistake na kadhalika, kwamba ilikuwa katika nafasi za juu, yani mipira mirefu ambayo ya juu, kwamba si wachezaji wetu asilimia wengi walikuwa Ni wafupi na kadhalika kidogo. Lakini kipindi cha pili tukabadilika kikweli, tukapata magoli 4. Hii inaonyesha ishara kwamba tupe kwenye upendo mzuri ambao kuelekea kwenye mashindano ya klabu bingwa.
Fiston Mayele ameingia katika historia ya kupiga hat-trick katika klabu bingwa barani Afrika baada ya Mrisho Ngassa kufanya hivyo. Fiston Mayele, unamzungumziaje huyu mshikaji?
Kiukweli nisemee tu kwamba kwanza ni kukatisha tu maongezi yako kwamba Mayele sio yeye wa kwanza. Tulikuwa na Mrisho Alfa Ngassa katika mechi ya Shelisheli alitupia magoli 3 hat-trick kwake. Kwa hiyo sasa hivi kwamba inaonyesha ishara kwa msimu wa 22-23 kwamba Fiston Kalala Mayele kwamba ameonyesha kwamba uzalio wake kwamba mimi ni striker. So hawa mastrika wenzetu na mimi tulikuwa naye kwenye ligi kuu tu wanabadilisha batisha.
Unamzungumzia mzungu?
Sio mzungu peke yake, wapo kina, sio mzungu tu peke yake. Wapo akina George Mpole. Mpole mpaka sasa hivi unavyoonekana kwamba hana hata goli mpaka tunapoenda hii raundi ambayo ya tatu. Hii ya nne tunaenda naye. Kwa hiyo mimi nisemee Mayele ndo striker ambaye
Mashabiki wa Yanga wanasema Kafu waandae mipira mingi sana. Yanga wataichukua sana mipira. Ni kweli?
hiyo ipo hata mechi ambayo tutakayorudiana naye tena. Maana sisi tulikuwa wageni. Kwa mechi ambayo tutakayorudiana nao wiki ambayo itakayofuata Jumamosi.
Jumamosi.
Kwa hiyo mimi nisemee kwamba Famasiala inawezekana kwamba Mayele akatupia hata goli 6 katiki mara mbili. Kuweka mipira mitatu kwa wakati huu ambao tunaenda nao.
Nakujua vizuri sana. Nakujua vizuri sana Yanga inaposhinda. Lakini unaonekana kabisa leo umepoa. Nini? Shida ni nini? Goli ndogo au?
Haya inawezekana kwa hivyo kwa sababu kutokana ndio hivyo kama unavyoona, kwa sababu sikutarajia kwamba magoli kwa haya. Lakini kutokana naye ni mwenyeji basi ndio tushukuru Mwenyezi Mungu. Manne sio madogo. Tofauti na wenzetu walioshinda ugenini kule magoli 2.
Hivi ni kweli mmetupa bomu uwanjani?
Hapana. Hayo maneno tu ya watu, hayo maneno ya mkosaji. Kwa sababu yule anaongea yule kwamba ndio angekuwa yeye asingeongea maneno kama hayo. Hayo ni maneno tu. Sababu yule ni bingwa na mimi ni bingwa, tumekutana. Kwa lazima mtu
Lakini tofauti ya bingwa, ligi ya Sudani sio ligi kubwa, sio ligi maarufu kama ligi ya ambayo Yanga amechukua. Ndio maana wanasema hata hali yao wale Zala ni ngumu kweli kweli. Yaani nyinyi mmechukua kisu kwenda kuchoma maiti.
amna, ligi ni ligi bwana, si wote tunashiriki bwana, na wao wenyewe wako kwenye kafu. Wangekuwa hapo na wangeonekana ni watu wa kawaida. Hii ligi ni ligi bwana. Na wao wenyewe wako vizuri bwana.
Ndugu yangu asante sana.
Sasa shukuru sana leo Zala ni kwamba yeye ni mwenyeji. Kwa mwenyeji lazima naye ajue kwamba naenda kukutana na timu kubwa. Kwa hiyo kiukweli amejipanga na uwezo ambao alojipanga kwamba umeonyeshwa. Kipindi cha kwanza kikweli tulifanya makosa madogo tu, mistake ambao umeyaona na mistake na kadhalika, kwamba ilikuwa katika nafasi za juu, yani mipira mirefu ambayo ya juu, kwamba si wachezaji wetu asilimia wengi walikuwa ni wafupi na kadhalika kidogo. Lakini kipindi cha pili tukabadilika kikweli, tukapata magoli 4. Hii inaonyesha ishara kwamba tupe kwenye upendo mzuri ambao kuelekea kwenye mashindano ya klabu bingwa.
Fiston Mayele ameingia katika historia ya kupiga hat-trick katika klabu bingwa barani Afrika baada ya Mrisho Ngassa kufanya hivyo. Fiston Mayele, unamzungumzia